Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kitabu cha Mithali kilichoandikwa na Mfalme Sulemani kwa hekima kubwa ambayo alipewa kuliko wanadamu wote, aliweza kuiandika katika vitabu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ili sisi wa kizazi hiki tupate hekima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Chemchemi za uzima, tafsiri yake, wanaokuwa na kiu watakunywa kwako maji, wenye njaa watakula kwako chakula. Neno kutoa chemchemi za uzima, maana yake utakuwa chombo cha Bwana, utatoa yaliyo matakatifu, utatoa yaliyo ya safi yenye kuwafaa watu. Kanisa limeisha shikwa. Iwe unapenda kusikiliza haya au yanakuchafua moyo, lakini yapo hivyo. Kanisa limeisha kamatwa. Roho ya mpinga Kristo mpaka leo navyoongea imeisha kamata kanisa. Uwezo wa maombi umeshikwa. Mtu aamki akaomba kabla hajafungua simu yake. Hafanyi shughuli yoyote hajafungua simu yake. Hakai saa moja hajafungua simu yake. Na ukishafungua hiyo simu yako utakuta habari mbalimbali humo za unajisi, za uchafu. Namna gani sasa tutaweza kulinda mioyo yetu? Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15 unasema hivi: kwa kuwa u uvuguvugu, hu baridi wala moto, nitakutapika. Maana ingekuwa heri kwako kama ungekuwa baridi au moto. Maana ingekuwa heri kwako. Sasa ingekuwa heri kwako kama ungekuwa baridi au moto. Sio uvuguvugu. Uvuguvugu ni nini? Pote upo, kwenye habari mbaya upo, kwenye habari njema upo. Na unawezaje kukaa katikati alafu ukawa na chemchemi za maji ya uzima? Biblia imesema haiwezekani, utatapikwa. Tuna watumishi wa Mungu waliokuwa na nguvu za Mungu wameshatapikwa. Uvuguvugu. Tafsiri ni hii: ukiamua kuipenda dunia, ipende kweli kweli, na ukiamua kumpenda Mungu, mpende kweli kweli. Usichanganye mambo. Umeamua kuwa mlokole, Mkristo, kuokoka, okoka kweli. Umeamua kuacha wokovu, acha kweli. Usikae katikati. Ukikaa katikati unaleta laana juu yako na uzao wako hadi kizazi cha 4. Sisi leo tunahangaishwa kwa sababu babu zetu walikaa katikati. Wale walioendeleza ushirikina haswa na wakawa washirikina haswa na kanisa hawakulijua. Mpaka leo tunavyoongea watoto wao wanafanikiwa katika giza, hawapigwi. Maana wanaendeleza giza, na hao ni watu wa giza, na imesainiwa giza, ni giza kwa giza. Kwa hiyo wana namna yao ya kupata baraka kwa giza. Sisi sasa Ambao ndugu zetu walikuwa kanisani wanaingia, kwa waganga wanaingia. Angalia jinsi tunavyotandikwa na laana za Bwana. Ndio hapa nasema ingekuwa heri. Sasa yaani heri hata ukiwa baridi ni heri, ndio, kwa sababu ingekuwa heri kwako kama ungekuwa, maana yake utasababisha laana kwa taifa, kwa ndugu zako, kwa toto, watu wasio na hatia unawasababishia laana. Kwa nini? Umekaa vuguvugu. Neno ingekuwa heri kwako, maana ukiamua kuwa muovu ni uovu wako, ila ukiamua kuwa vuguvugu unaathiri pote. Mfano mimi hapa nimetoka huko ndani ofisini, alafu leo sasa hivi muda huu niko hapa madhabahuni na kuhubiri wewe. Nataka nikwambie kama utanisikiliza, niko na kunajisi. Hakuna roho inayoweza kutoka ndani yangu kukuhuisha wewe, bali kuna roho inatoka ndani yangu kukuharibu wewe. Na ndio sababu utashangaa mtoto mdogo aliyetoka kuokoka leo ana hofu ya Mungu. Mtu mzima aliyeokoka miaka mingi hana hofu ya Mungu. Kwa nini? Ameisha najisiwa na anaowakuta. Kwanza akiingia anaingia kwa woga. Unajua hapa ni watakatifu, hapa wameokoka hapa. Akikaa anakuta wale watu walioko humo ndani hawana habari na utakatifu, hawana habari na moyo safi. Anasema ana react. Tafsiri yake amenajisiwa. Na yeye ile hali ya kumpenda Mungu inakoma. Tunasema anaishi kama wenyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliowakuta amenajisiwa. Kwa nini? Wanaomhudumu wanamhudumu unajisi, roho za uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpendwa, ukiamua leo kwamba mimi ni moto, itakuwa heri. Ukiamua leo kwamba mimi ni baridi, itakuwa heri. Lakini wote tunavyoenenda, wengi wetu ni vuguvugu. Hawa waliokubali kukatwa kichwa walikuwa na nafasi ya kukana na kutubu kama wewe. Walikuwa na nafasi ya kuasi na kutubu kama wewe. Walikuwa na nafasi ya kutenda dhambi Jumapili wakatubu kama wewe, lakini wakakubali kukatwa kichwa. Sasa najiuliza, walikuwa wapumbavu kiasi gani? Kwa nini tu wasingeamua kuteleza kama unavyoteleza wewe, baadaye wakaamka? Wokovu wa kweli umeharibiwa na wahubiri. Wanahubiri uongo. Tafsiri ya wokovu ni ushindi. Wokovu ni ushindi. Ni kipawa kinakupa ushindi. Na kama tafsiri ya wokovu ni ushindi, wokovu ni kuokolewa, ni kushinda, ni kutoka mautini kuingia uzimani. Kama wokovu ni ushindi, maana yake hakuna kushindwa ndani ya wokovu. Na ukihubiri hivi, tayari dini inagonga moyo, inakwambia so kweli, mbona yule alisema tutatubu, mbona yule alisema tutatubu, mbona sisi ni wanadamu, mbona sisi ni wanadamu. Umeharibiwa na wahubiri. Hao waliokatwa vichwa wangekuwa na uwezo wa kutenda uovu na wakarudi kusema tulikosea kama wewe. Kwa nini walikubali kukatwa vichwa wakati kuna nafasi ya kusema tulikosea? Neno wokovu walilijua. Anasema mtashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Mtashinda na zaidi ya kushinda, maana yake mtashinda Na mtashindiwa. Ndio maana ya zaidi ya kushinda. Ukishashinda hakuna zaidi ya kushinda. Zaidi ya kushinda ni kushinda tu. Sasa kwa nini mtashinda? Neno zaidi ya kushinda imeandikwa nini? Kwa nini angeishia mtashinda? Tushashinda ndio imetosha. Na zaidi ya kushinda maana yake nini? Maana yake mtashinda na mtashindiwa. Kuna mambo ambayo wewe utasinzia usingizini, yeye atakushindia, ndio zaidi ya kushinda. Kuna mambo ambayo yatakuja huyaoni na utashinda hata kama huyaoni, ndio zaidi ya kushinda. Kuna watu watakaa vikao na atatokea mmoja wao atawapinga, wewe haupo, vikao ni vyao, wanapingana wao, ndio zaidi ya kushinda. Yaani wewe utashinda. Lakini na zaidi ya kushinda maana yake hata usipokuwepo hapo mahali wanapokuongelea napo utashinda. Unaelewa? Kama principle ni hii, kuko wapi kushindwa katika wokovu? Kuipenda dunia. Naendelea kuwa mzinzi au narudi kwa Mungu kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Kajiulize hilo swali. Kila kitu unachotaka kukifanya kilicho kibaya, jiulize. Nikimaliza kukifanya ndio sasa narudi kwa Mungu au nimeamua kufanya mwendelezo? Ukiona kwamba nataka kufanya nirudi kwa Mungu, usifanye huo ujinga. Ndio maana kusema umeamua kuwa moto, kuwa moto. Umeamua kuwa baridi, kuwa baridi. Dunia ipo kama uzima na mauti, vimewekwa mbele yetu. Lakini hakusema kwamba usitumie mtandao, amekwambia chagua uzima. Humo kuna uzima, humo kuna mauti. Chagua uzima. Humo duniani kuna uzima, kuna mauti. Chagua uzima. Hakumaanisha kwamba utoke kabisa humo duniani, humo huwezi kufaulu. Toka, anakuambia kaa humo, lakini chagua uzima. Ndugu yangu, ukichagua maisha ya uzima, maisha ya moto, maisha ya utauwa, utakuwa heri, kwa sababu moyo wako utatoa chemchemi za uzima. Ndani ya miaka 3.5 Yesu alifufua wafu, Yesu aliponya wagonjwa, Yesu aliacha wanafunzi zaidi ya 500. Yesu alifanya kazi nyingi sana kwa muda mchache. Kwa nini? Alilinda moyo. Kinachonyonya chemchemi zetu ni kuto kulinda moyo. Hata sasa ukiamua kulinda moyo, miaka 3 ijayo utakuwa na maelfu ya watu wanaokukimbilia kutafuta msaada kwako. Narudia, miaka 3 ijayo ukilinda moyo wako utakuwa na watu wanaokukimbilia kutaka msaada kwako, maana utatoa chemchemi za maji ya uzima. Kinachotufanya miaka inaenda halafu kile tunachokitaka ndani yetu hakitokei ni unajisi. Tunaunajisiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mimi kuwa mhubiri mkubwa. Nataka mimi kuhubiri sana. Nataka mimi nialikwe makanisani. Nataka mimi nivuke viwango, lakini naishia ni kutaka, ni kutaka. Kwa nini? Ukitaka amua kugeuka. Usitake afu kataka na dunia. Ukiamua kusema namtaka Mungu wapendwa, dunia iweke nyuma ya kisogo kabisa, kwamba mimi sio wa kukwazwa na mtu, sio wa kuchukizwa na mtu, sio wa kujibishana na mtu, sio wa kuhangaika na dunia inavyoenda, sio wa kuhangaika, mimi ni wa Bwana daima. Ukaamua hivyo, au achi hata dakika moja ikaanguka chini. Umefika nyumbani, mke hajapika, badala ya kumgombeza, ingia kwenye maombi, kaa kwenye maombi mpaka amalize kupika. Akimaliza kula, ondoka. Ukaishi na ratiba hiyo tu. Nakwambia chemchemi za uzima zilizoko ndani yako zitaanza kububujika na watu wataziona. Watu watasema tusinywe pale, yale maji sio mazuri. Maji matamu, maji mazuri yako pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunataka kuzalisha kanisa la jinsi hiyo, kanisa ambalo kila mtu atakuwa chemchemi ya uzima. Tukitoka hapa mataifa wapate uzima kwetu. Anarudi anakuja na habari za kuchanganyikiwa eti unaonaje wewe Mama Samia? Kwanza jamani rais mwanamke. Kwanza jamani hivi, unamwambia hizo habari. Kuna habari nzuri zaidi ya hizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Siku habari zaidi ya hizo, anastuka. Maana ndio amemjaza moyo, kajazwa TikTok, kajazwa umo, kaangalia mambo mengi yamemjaza moyo, amevimba na chukia sasa, anatamani apasuke. Anasema watekaji wamezidi, si vitu gani vimezidi. Kwa hiyo anaona yeye ana hekima kubwa, akikufikia unampa chemchemi ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unamwambia hao watekaji Mungu anawapenda sana, na wapo kwa sababu hatujafanya kazi yetu. Kuna kazi zaidi ya kazi. Ukiona mtu unaongea naye hakuelewi, ongea na mbingu. Mbingu zinamjua vizuri, zinaweza kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuelewi, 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 hakuelewi. Ongea na mbingu, mwambie Mungu wewe unamjua vizuri huyu. Mbingu huwa hazishindwi, hazibahatishi, hazikopeshi, zinalenga shabaha, zinatuma mishale, na anasema hazimkosi mtu. Sumbui, mwambie jirani haitusumbui. Haikutusumbua ya Sauli, itusumbue ya nani? Alafu Biblia inasema ndo mwanzo wa utungu myaonapo hayo. Mungu ameruhusu yaje. Mungu ameruhusu yaje ili mteule aseme aha, palapanda yo. Dalili ndo hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unijaze Roho Mtakatifu. Niende nao wote tupae juu katika jina la Yesu. Nakiri ushindi kwa kila mwenye vita inayomvuta ashindwe wokovu, ashindwe kwenda na Bwana. Hiyo vita ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye nguvu, wasingekesha leo kama wasingekupenda, wasingeitika leo kama wasingekupenda. Wamekaa katika unajisi miaka mingi, lakini leo nawaombea rehema, leo nawaombea toba. Hakuna hata mmoja ambaye amejileta mahali hapa. Wewe ndio uliowaleta watu hawa. Baba, unajisi unaoendelea katika Tanzania na dunia, na ukataji wa watoto wako hawa, Yesu wa Nazareti, maana wamepanga anapoingia Yesu akose wa kunyakua. Nami ninapanga leo hawa watanyakuliwa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, siwezi kuwa mchungaji wa sanamu, siwezi kuwa mchungaji wa ubatili, siwezi kuwa mchungaji wa uongo. Nakataa uchungaji wa uongo. Naomba kama Bwana umeniita, uwajaze Roho wako. Hawa wasipojazwa Roho, e Bwana, hawawezi kukuheshimu. E Bwana, hawawezi kukuheshimu. Fuatilia maisha yao, fuatilia kazi zao, fuatilia maisha yao, wajaze Bwana hekima na maarifa. Ulisema tukikutumikia wewe utatuheshimu. Waheshimu, uniheshimu, na heshima yako iwajaze Roho Mtakatifu tena, wasamehe tena, waoshe tena kwa jina la Yesu. Kila pepo na shetani aliyejipanga kuwarudisha chini, atakapokuja apigwe shoti kwa jina la Yesu. Ninaingiza nguvu ndani yao. Kama Mungu unajisi unaingia kupitia watu, na utakaso unaingia kupitia watu. Natamka utakaso juu ya mioyo yao, wawe na nguvu ya kupinga dunia, wawe na nguvu ya kupinga uovu, hata kama utakuja kwa sura ya pesa, wawe na nguvu ya kupinga uovu, maana uovu umetawala, uovu umeonekana umetawala. Lakini leo nawaombea hawa, Baba, umenipa watu 52 na watoto wengi sana. Baba, watu hawa 52 asiwepo kupotea, asiwepo kupotea, asiwepo kupotea, asiwepo kupotea, asiwepo kupotea. Maana kazi itakuwa bure. Sikuja kula na kunywa hapa, sikuja kutafuta pesa zao hapa, sikuja kula Baba, sikuja kula Baba, sikuja kula Baba, sikuja kula Baba, sikuja kula hapa, sikuja kula hapa. Umenikamata kwa nguvu, ukaniambia nikae hapa. Nilitaka kukimbia, ukaniambia kaa hapa.
Ya Yesu yawafuatilie hawa na kuwapata. Saa ya unyakuo wasibaki. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa kazi zako ni dhahiri, zinatimia. Hakuna hata mmoja aliyekuwa mtakatifu, wote uliwatakasa, wote uliwageuza, hata Paulo uligeuza wewe. Hawa Bwana watakushinda. Naomba utakaso Bwana, nguvu yako ipo, bado madhabahu ipo. Kwa nini Bwana waendelee kunajisika? Kwa nini waendelee kuwa vuguvugu? Wamekataa dunia, lakini nawang'ang'ania. Leo Bwana ninakata kila nira, leo ninakata kila kamba. Asante, naona mlango unafunguka pale, naona mlango unafunguka, naona mlango unafunguka. Asante Yesu kwa mlango huu kufunguka. Naishia hapa. Rabababa sheka rabababa shanda raboseke robo shaka rababaseke. Kemea pepo hiyo, ubwambie stop. Kemea pepo hiyo. Baba shanda raboseke. Ndiyo Bwana,